Tuingilie swala hili la unywaji wa pombe. Kundi la wanawake wenye hasira kutoka kijiji cha Thigio huko Ndeiya, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, limeandamana leo kukashifu ongezeko la biashara ya uuzaji wa pombe haramu na mihadarati katika kijiji sehemu hiyo. Kina mama hao wanadai kwamba vijana 6 wamepoteza maisha yao katika kipindi cha miezi michache iliyopita kutokana na ulevi wa kupindukia.
Baadhi ya wanawake katika kijiji cha Thigio, wodi ya Ndeiya, eneo bunge la Limuru, kaunti ya Kiambu, walijitokeza kwa maandamano kukashifu kile walisema ni ongezeko la biashara ya pombe haramu katika eneo hilo. Huku wakibeba mabango na matawi, wanawake hao waliandamana barabarani kuitaka idara ya usalama wa ndani kuwajibika zaidi katika udhibiti pombe haramu na dawa za kulevya. Wanawake hao walielezea hasira yao kwa kupoteza waume au wana wao kutokana na ulevi wa kupindukia.
Tumesika watu wa sita kwa sababu ya hiyo mambo ya pombe.
Wa mwisho tulimzika Friday last week na alikufa juu ya pombe. Hatutaki pombe.
Kina mama hao wenye hasira walivamia vilabu vinavyodaiwa kuuza pombe haramu pamoja na mihadarati. Umati huo wenye hasira ulidai kuwa mwanaume fulani ndiye wa hivi punde kufariki baada ya kudaiwa kunywa pombe haramu kutoka mojawapo ya baa hizo.
Kuna vilabu tatu na ni pahali pamoja.
Serikali tukamionaga, sijui manifanyaje, makigia hapa sijui manaongea lugha gani. Tukawaambia tutafunga, hakuna kufungwa.
Polisi wanakuja tukipeleka malalamishi yetu, kazi yao ni kukuja na kuchukua. Tunataka vilabu ziondolewe zipelekwa mahali inafaa, hapa haifai.
Wameziomba serikali kuu na kaunti kuchukua hatua za kuviondoa vilabu hivyo karibu na maboma ya wakazi. Aidha, wanataka usimamizi wa polisi eneo hilo kupigwa msasa, wakidai kwamba maafisa waliopo wamekuwa washirika wa wanabiashara hiyo inayowadhuru.